Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. Ya ayuha almuzammilu, ewe uliyejifunika, qumil laila illa qalila, simama usiku isipokuwa muda mdogo ndo upumzike. Kiwango cha muda wa kusimama akaambiwa nisfahu au inqus minhu qalila, tumia nusu ya usiku kufanya ibada au punguza kidogo kwenye hiyo nusu, au zida alaihi, au zidisha kidogo zaidi ya nusu, waratili alqur'ana tartila, na katika jumla ya utakayoyafanya katika kisimamo chako cha usiku isome Qur'ani kwa tartili kama ilivyoteremshwa. Sababu ya kupewa maagizo hayo kwenye aya ya 5, inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Ukifanya hivyo tulivyokuagiza, yanakuwa ni mazoezi na maandalizi ya kumudu majukumu mazito utakayopewa. Inna sanulqi alaika, sisi tutakutumia, tutakuletea qawlan thaqila, maagizo mazito. Intakala ila bayani sababi, baada ya hizo aya 4 za mwanzo zilizomuelekeza jukumu la kusimama usiku, kuanzia aya ya 5 Allah amempa sababu kwa nini akampa taklifu hiyo. Intakala ila bayani sababi, aya zimeelekea katika kubainisha sababu fi hadhihi alawamiri thalathi, ya kupewa amri hizo tatu. Dhatu takalifi su'bi shaqi, amri hizo tatu alizopewa zina uwajibikaji mzito, mgumu, wenye usumbufu. Faqala, akasema Allah, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, sisi tutakutumia au tutakuwekea, tutakuagiza kufanyia kazi kauli nzito. Yani sanunzilu alaika ya Muhammadun kalaman aziman jaliyan, tutakuteremshia ewe Muhammad maneno makubwa matukufu. Lahu haibatun wa rawatun wa jalalun, maneno hayo yana haiba, maneno ambayo thamani yake ni kubwa na yana utukufu mkubwa. Kwa hiyo ili umudu kufanyia kazi jukumu tutakalokutumia, maagizo uliopewa ni muhimu sana kwa maandalizi au mazoezi yako. Liannahu, kwa sababu tutakutumia kalamul malik al-allam, maneno ya mfalme mwenye kujua kila kitu. Qala al-imamu al-Fakhru, Imamu Fakhri Razi amesema, walmuradu min kaunihi thaqilan huwa idhamu qadarihi, muradi wa kuambiwa maneno atakayotumiwa ni mazito Inamaanisha kwamba maneno hayo cheo chake ni kikubwa, ni maneno matukufu, na kila kitukufu huwa kina usumbufu. Huwezi kufikia kwenye mafanikio kama hujapita pita katika shida kidogo. Wajalalati khatarihi, halafu maneno yenyewe ni matukufu kwa kuyazingatia kwenye moyo wa atakayeyabeba, yanaleta taswira kubwa muhimu. Wa kullu shay'in nafasin, wa kullu shay'in nafasa wa azuma, kitu chochote kinachokuwa kina thamani na ni kikubwa, azuma khatarihi, kikubwa kwenye mazingatio, fa huwa thaqilun, kitu hicho kinakuwa ni kizito. Wa hadha maana qaulu Ibn Abbas, na hii ndo maana ya maneno ya Ibn Abbas, qaulan thaqila ni majukumu kama wahi atakayopewa. Ibn Abbas amesema qaulan thaqila, yani maana yake kalaman azima, tutakupa maneno makubwa. Wakila, na panasemwa na wengine wanawachuoni wanasema almuradu, makusudio ya kuambiwa atapewa kauli nzito ni nzito, ma fihi ma fil Qur'ani, yaliyomo ndani ya hiyo Qur'ani atakayopewa ni mazito. Minal awamiri wanawahi, kwenye Qur'ani kuna amri, na amri huwa ni jambo ambalo aliyeamrishwa kapenda hakupenda inabidi atekeleze. Sasa kitu kama hicho huwa kina uzito wake. Wanawahi, kuna makatazo, na ukikatazwa jambo, inawezekana ukakatazwa jambo ushalizoea, unalipenda, unaona kuna manufaa fulani, lakini unaambiwa uache, na hilo pia huwa ni jambo zito, kumkataza mtu jambo lililo kwenye mazoea. Allati, maamrisho na makatazo ambayo hiya takalifu shaqati thaqila, hizi ni taklifu, ni majukumu ambayo ni mazito, yana usumbufu kidogo katika kutekeleza kwake, yana mashaka kidogo kuyaendea. Alal mukallafina, kwa wale waliokalifishwa nayo. Kwenye Qur'ani mna maagizo, mna makatazo ambayo kwa ujumla wake kwa hao waliopewa maagizo hayo na makatazo hayo, kwao itakuwa ni jambo lenye shida, lina usumbufu. Wa wajhu nazmi indi annahu lamma amarahu bi salati al-laili fakaannahu qala, mpangilio wa maneno ninavyoona mimi, shekhe anasema hapa, mpangilio wa maneno kuanzia mwanzo mpaka hapa unamaanisha kwamba baada ya Allah kumuamrisha mtume wake kusali swala za usiku, fakaannahu qala, kama kwamba alikuwa ana maana ya kumwambia innama amartuka bisalati llaili, nimekuamrisha kusali swala za usiku, lianna sanulqi alaika qawlan azima, kwa sababu nitakupa maagizo mazito makubwa. Kwa hiyo swala za usiku ndizo zitakazokurahisishia au zikakuwezesha uwezekano wa kumudu uzito wa maneno hayo. Wala budda anna tasrifa, wala budda, na hapana budi, wa anna wala budda wa an tasira nafsaka musta'iddatan lidhalika alqawli alazim, hapana budi uizoeshe, uilee nafsi yako iwe inaweza, inapenda, iwe imeandalika nafsi yako kupokea maneno hayo mazito utakayopewa. Wadhalika, na utafanya maandalizi hayo, utajiandaa, utajizoesha bisalati laili, kwa kufanya ibada za usiku, swala za usiku. Wa innal insana idha ishtaghala biibadati llahi fi llailati adh-dhalma, wa anna al-insana idha ishtaghala biibadati llahi fi llailati adh-dhalma, mwanadamu anapojituma kufanya ibada za usiku wakati wa kiza, wa aqbala ala dhikrihi wa tadarrua, baina yadaihi, na akatumia wakati wa usiku kumtaja sana Allah na kuonyesha kwake unyenyekevu. Ista'addat nafsahu, mtu kama huyu huwa anaiandaa nafsi yake liishraqi wa jalali llahi fiha, anaiandaa nafsi yake kuona nuru na uwezo wa Allah na utukufu wake kwa kupitia mazoezi yake ya kufanya ibada za usiku. Aqulu, Shekhe anasema mimi ninasema, wa hadha almaana, maana hii latifun fi ratbi baina qiyami llaili, maana hii ni sensitive, ina siri kubwa ndani yake. Fi rabti baina qiyami llaili, ina siri kubwa ndani yake kwa mtu atakayemudu zoezi hili la kufanya ibada za usiku. Wa tilawati alqur'ani, na pamoja na ibada atakazofanya usiku, kubwa lao ni kusoma sana Qur'ani. Fa inna Allah ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, kallafa rasulahu, amemkalifisha mtume wake. Kallafa rasulahu, amemkalifisha mtume wake, an yad'u an-nasa ila dinin jadidin, kamkalifisha kwa kumpa jukumu la kuwalingania watu waende kwenye dini mpya, hawajaizoea, hawajapata kuisikia. Fihi takalifu shaqa, dini hiyo ina majukumu magumu mazito. Ala nafsi, kukubalika katika nafsi. Wa an yukallifa al-amala bisharaihi, halafu hawa watakaowalingania kwenye dini hii pia wanakalifishwa kukubali kutumia sharia za hiyo dini, maana dini inakuja na sharia wa ahkamihi, na hukumu zake. Dini ni mwenendo wa maisha. Mwenendo wa maisha huwa unaleta taswira ya jamii, na wengine huwa wanapenda, wengine hawapendi, wengine hunyooka na wengine wakapinda. Kwa hiyo jamii ili iwe sawa, inabidi lazima kuwe na sharia, wale wanaopinda sharia iwanyooshe. Kwa hiyo yote haya ni majukumu kidogo mazito. Wala shaka anna mithla hadha taklif, na hapana shaka kwamba mfano wa majukumu haya yahtaju ila mujahadatin linnafsi wa muthabara, yanahitaji mtu ajipinde nafsi yake na awe anadumu katika kujipinda huko, kubaki katika taa. Lima fihi min hamlihim ala tarki ma allafuhu, ni kwa sababu ya kile kilichomo ndani ya zoezi hili la kukubali kitu kipya. Analazimika mtu abebe mambo ambayo hajayazoea na awache mambo ambayo ameyazoea. Minal aqaidi, kuanzia itikadi. Aqida ndo zile mila za watu walizonazo. Kama hawa walikuwa washazoea wenyewe kuabudu masanamu yao ndo miungu, wanaambiwa yote haifai, anayefaa ni mwingine. Sasa mabadiliko hayo pia yanakuwa yana uzito wake. Wanabdhi ma warathuhu min aslafihim, na kuyatupilia mbali yale mambo walioyarithi kutoka kwa wazee wao waliotangulia. Min aladati, katika dasturi za kimaisha. Pia ni jambo gumu, walivyovizoea, walivyokuwa wanavifanyia kazi kwa muda mrefu, wanaambiwa hivi marufuku, havifai, acheni. Kwa hiyo kuna vipya wanapewa hawajavizoea, na walivyovizoea wanaambiwa havifai, waachane navyo. Kwa hiyo ni katika majukumu mazito. Fa anta ya Muhammadun, kwa hivyo kama kwamba Allah anamwambia mtume wake, basi wewe ewe Muhammad, mu'ridun limataibin kathiratin, utakaposimamia zoezi hili la kuwalingania watu kwenye jambo jipya na kuwaachisha walilolizoea, utakuwa unajiingiza katika masala yenye usumbufu, mambo ya tabu, lazima utapata shida kidogo.
Sasa ili umudu hizo shida zitakazojitokeza, lazima uwe na maandalizi, ufanye mazoezi magumu ya ibada za usiku. Wewe na Mola wako msiwe mbali, moyo wako ndo utakapomudu magumu yanayokuja. Wa akhtarun jammatun fi sabili hadhihi ad-da'wa, pia kutakuwa kuna hatari nzito nzito katika kuilingania dini hii au dawa uliokalifishwa kuifanya. Wa hamli nasi ala qabuliha, jukumu jingine ni kule kuwabeba watu, kuwaelekeza watu, kuwarai watu walikubali hili jambo jipya ulilokuja nalo. Ni jukumu linalohitaji mwenye kulisimamia awe na uwezo mkubwa, kwa sababu lina mashaka mengi. Fakaifa yumkinuka,
Tumeletewa taarifa kule kama gari imemwaga mbele wawili sana mbele.
utamudu vipi basi ewe Muhammad, antaquma bihadhihi almuhimmati alkabira, kulisimamia jukumu hili kubwa. Utamudu vipi kulisimamia jukumu hili kubwa? Wa anta ala ma anta alaihi, hali ya kuwa wewe uko kwenye hali ulionayo sasa hivi ya kutaka kupumzika, ufunikwe nguo, unataka wepesi, mapumziko au raha ya kiwiliwili. Utamudu vipi majukumu haya? Minatazamuli, ukiwa uko katika hali ya kujifunika funika. Atalafufi, umejizongazonga maguo. Walkhululu ila rahati wasukun, na wewe unataka ubaki katika mapumziko na utulivu. Kwa hiyo usijiweke katika mapumziko, usipende raha sana, jitume usiku, ile nafsi yako, ipe mazoezi nafsi yako iwe na uwezo wa kukabiliana na majukumu makubwa yenye usumbufu uliopewa. Utawezaje ikiwa unajizoesha raha na utulivu, walbu'du anil mashaqi, na ukawa hutaki upate mashaka, mashaka ya kukalie mbali. Jambo lenyewe lina mashaka na wewe hayo mashaka huyataki. Sasa utaliwezaje hili jukumu ulilopewa? Wa mujahadati nafsi, utawezaje kumudu jambo hili na ikiwa hutaki kuituma nafsi yako? Bituli ibadati wa kathrati tahajjudi, kwa kufanya ibada sana na kutumia vizuri wakati wa usiku. Wa dirasati ayati alquran, utaliwezaje suala hili ukiweka mbali suala la kuzisoma aya za Qur'ani? Dirasatu tafahumi wa tadabbur, usome Qur'ani usomaji ambao ufahamu nini unachokisoma na uzingatie ile maana yake ibakie kichwani. Kama hukufanya hivi utawezaje majukumu hayo? Fanshit min madjaika idhan, kwa hivyo ondoka kwenye kitanda, si wakati wa kulalalala huu na kujifunika funika. Ondoka, achana na kitanda chako. Washar ma'dhama lailik, kaa ukiwa macho kipindi kikubwa cha usiku wako, sehemu kubwa ya usiku uwe macho, nafsi yako ipe mazoezi ya kuwa karibu na Mola wako. Washar ma'dhama lailak, kaa ukiwa umekesha, achana na usingizi kipindi kirefu cha usiku wako. Fi munajati rabbika, ujipe zoezi la kunong'ona au kuongea na Mola wako. Istidadan, hilo linakuwa ni zoezi, unajipa zoezi litahamuli mashaqi dawa, ya kukuwezesha kubeba mashaka ya dawa. Watabshiri bihadha dini aljadid, na zoezi hilo ndilo litakalokuwezesha kuwapa watu moyo, matumaini, bishara ya uzuri wa hii dini mpya. Wayalaha min laftatin karima tayaqadha laha qalbu nabii sallallahu alayhi wasallam alkarim alayhi salam salatu wasalam. Basi kwa bishara hii alizinduka, alipenda, alichangamkia Mtume sallallahu alayhi wasallama na moyo wake ukawa umefahamu jukumu alilopewa, ukalipenda na ukawa ni wenye kulifanyia kazi. Fashammara an sa'idin aljiddi wal amal, kwa hiyo akapania Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya zoezi hili gumu au kazi hii ngumu. Waqama baina yaday rabbihi, akawa anasimama mbele ya Mola wake wakati huo wa usiku, hata tashaqqaqat qadamahu, mpaka miguu yake ikawa inajaa inavimba. Thumma bayyana taala, alafu akatubainishia Allah mtukufu fadla ihyai laili bil ibada, fadhila za kuuhuisha usiku kwa ibada. Mtu anayejituma kufanya ibada wakati wa usiku, jambo hili linakuwa na fadhila kubwa kwake. Faqala, Allah akasema fadhila zake, inna nashi'ata llaili, hakika ya kutuma mtu nafsi yake kwa ibada za usiku, hiya ashaddu wat'an, ni jambo linalokuwa linakaa zaidi moyoni. Ashaddu wat'an ni jambo linalokaa kiurahisi moyoni mwa mtu. Wa aqwa muqila, na maneno anayoyasema wakati huu wa usiku yanakuwa yana nguvu. Athari ya maneno anayoyasema mtu usiku kwenye ibada zake yanakuwa yana athari ya karibu moyoni. Mchana unaweza ukaisoma Qur'ani, lakini ufahamu wake na mazingatio yake yakawa madogo. Lakini usiku ukiisoma Qur'ani, ufahamu wake na mazingatio yake yanakuwa makubwa, kwa sababu usiku ni wakati wa utulivu. Mchana mara umeitwa, mara umeambiwa hivi, mara kwa hiyo ulikuwa umezingatia, halafu mazingatio yako yanaingiliwa ingiliwa na vitu vingine. Lakini usiku unakuwa uko katika hali ya utulivu, ni wewe baina yako na Mola wako tu. Inna nashi'ata llaili, yani inna saati llaili, hakika ya huu wakati wa usiku, hizi saa za usiku, wa auqatihi, na nyakati zake, allati fiha tafarrughu wasafa, wakati wa usiku mtu kaachana na shughuli zake zote, yuko faragha, ni wakati wake wa kupumzika. Wasafa, alafu wakati wa usiku hauna shughuli nyingi, pirika nyingi, ni wakati safi. Ukishughulikia jambo unashughulikia moja tu. Wama yanshiuhu almar'u, na yale mambo anayoyafanya mtu wakati huu wa usiku, wayahduthuhu min taatin wa ibada, yale anayoyafanya katika mambo ya taa na ibada wakati wa usiku, yaqumu laha min madjaihi, mwanadamu huwa anaamka kwa kukusudia hilo tu, akatoka kitandani kwake anakusudia kwenda kwenye ibada, kuongea na Mola wake. Baada hudaatin min al-layl, baada ya kupumzika kidogo na akaamka usiku. Kwa hiyo saa hizi za usiku ambazo mtu anazikusudia hasa, sasa nataka niongee na muumba wangu, sasa nataka nizingatie amri zake, makatazo yake, aya zake. Hiya ashaddu wat'an, anapofanya maamuzi haya mtu wakati wa usiku, hiya ashaddu ala almusalli, nilakuwa ni jambo lenye athari kubwa kwa mwenye kusali. Wa athqalu min salati nahari, na linakuwa ni jambo lenye uzito kuliko sala zinazosaliwa mchana. Lianna laila, kwa sababu wakati wa usiku, juila linnaumi waraha, ni wakati uliojaliwa kwa ajili ya usingizi na mapumziko. Faqiyamuhu ala nafsi ashaddu wa athqalu, nafsi ya binadamu kusimama wakati huu wa mapumziko linakuwa ni jambo kubwa gumu na zito. Kwa hiyo fanya hili jambo gumu na zito. Ni kama mtu tu anataka kujiandaa kuwa mpiganaji, akiwa katika hali ya kawaida, akiambiwa apige punch bag ngumi tatu, mkono wake yeye ndo unauma. Sasa atakuwaje mpiganaji? Lakini hupewa zoezi, akajizoesha mpaka ikawa yeye haumii akipiga, lakini anaweza kuumiza anapopiga. Ni kwa sababu ya zoezi, kajituma, akafanya zoezi, kaimarisha misuli yake mpaka kaimarisha na mifupa yake, viungo vya mifupa, mpaka akawa yuko katika hali tofauti na alivyokuwa kabla ya mazoezi. Kwa hiyo na huyu mtu anayetaka kusimama katika masala ya uchamungu, kusimamia majukumu yanayohusu mabadiliko ya jamii, anatakiwa awe na zoezi gumu la kuizoesha nafsi yake kumudu mambo kama haya magumu mazito. Kama hana zoezi hili hawezi kuyafanya. Ili afanye awe na zoezi maalum. Wa min sha'ni hadhihi almumarasati as-su'ba, na katika tabia ya zoezi hili gumu la kufanya ibada za usiku, anna taqwa nufus, an taqwa nufus, katika kufanya zoezi hili la usiku ni kuzipa nguvu nafsi. An taqwa nufus ni kuzipa nguvu nafsi. Watashuddu alazaim, na dhamira ya mtu na maazimio yake yanakuwa yako fahamu, anayamudu vizuri. Wataslubu labdan, alafu na viwiliwili, mwili unakuwa umeupa zoezi gumu. Kama unauzoesha kufanya mwili zoezi gumu, basi itakuwa kufanya magumu ndo dasturi yake. Huna zoezi gumu, mwili hautoweza kufanya mambo magumu, yatakushinda tu. Wala raiba, na hapana shaka, anna musawalati ljahidina adai llahi tahtaju ila nufusin qawiya. Anasema shekhe, hapana shaka kupambana na wapinzani, wapingaji wa ukweli na haki, makafiri, kupambana na watu hawa kunahitaji nafsi zilizoandalika, zilizopigwa zoezi la kutosha, ziwe zile nafsi zina nguvu. Kupambana na ukafiri kunahitaji wapambanaji wawe na nguvu kubwa. Wala abdanu salba, na wawe na miili iliyokuwa imekomaa migumu. Kwa hiyo miili nayo ipewe zoezi gumu iweze kukabiliana na upinzani au ukinzani na watu wasiokuwa sawa. Wa aqwa muqila, alafu pia zoezi hili la usiku, ukifanya ibada za usiku, yale maneno unayoyasema katika ibada zako wakati wa usiku yanakuwa athari yake inakaa haraka katika moyo. Kama hivi unakwenda katika harakati za maisha, unakutana na mazuri na mabaya, aya ulizozisoma usiku zinakuwa ziko karibu sana na wewe. Ukitaka kuteleza, ghafla tu unakumbuka aya ambayo uliisoma usiku, inakuwa iko karibu, inakujia, bwana, hilo jambo si umeambiwa kwenye aya fulani, halitakiwi, baya, lina athari, lina madhara. Kwa hiyo kama inakuja kukuongoza na unaachana na lile baya. Wajanja, watu wana triki ya kukushawishi, basi fanya hili tu kama alivyoambiwa Mtume. Sisi ndugu tukubaliane basi. Unataka kuwatoa watu kwenye ukafiri, kwenye ushirikina, watoe kitaratibu, usiwatoe kwa kuwatukania miungu yao. Sasa tufanye zoezi mwaka mmoja, wewe uonyeshe ushirikiano, ufanye nao ibada kwa mujibu wa dini yao. Mwaka mmoja na wao wataonyesha ushirikiano kwa kuja kufanya ibada kwa mujibu wa dini yako, ili tuthaminiane, tuheshimiane. Lakini unaonaje? Ukaona lakini rai yao nzuri, inakuja aya ambayo inakwambia hiyo si rai nzuri. Qul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala ana abidu ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Unachukua maagizo haya ya aya, kile walichokuja nacho na rai zao na ujanja wao, aya zinakukataza. Kwa hiyo maneno unayoyasema usiku katika kusoma aya za Qur'ani, adhkari na mambo mengine, athari yake inakuwa iko karibu moyoni na inakuwa pia karibu kukupa msaada panapohitajika upate msaada, zenyewe zinakuja kukupa msaada. Aqwa muqila ni maneno ambayo yako famu, yana nguvu, yana msaada wa karibu unayoyasema usiku. Yani Athbatu wa abyanu qawlan, maneno yanayosemwa usiku yanakuwa yanathibiti kwa msemaji na yanakuwa yanaeleweka vizuri. Abyanu, yako bayin, yako vizuri. Kwa hiyo inakuwa ni msaada kwako wakati wowote. Lianna laila, hii ni kwa sababu wakati wa usiku, tahdau fihi alaswat, usiku kunakuwa kuna utulivu wa zogo, hakuna zogo. Hata kama kwenye manight club huko watu wanastarehe, wanapiga music yao, lakini kama uko kwako umefunga madirisha, watu jirani wamelala, wewe na wewe na nafsi yako tu kimya. Kwa hiyo unachokifanya kinakuwa athari yake iko karibu. Usiku kunakuwa kuna utulivu zaidi, hakuna zogo na sauti za kukushughulisha. Watanqati'u fihi alharakati, wakati wa usiku harakati zote zile za maisha zinakuwa zimekatika, kila mtu kajipumzikia. Wewe ndo wakati huo usimame sasa ufanye ibada. Fatakunu nafsu asfa, wakati huu nafsi ya mtu inakuwa iko safi. Mchana hata ukasema nikae mwenyewe faragha nifanye ibada, mara hodi fulani yumo, hata kama umetoa maagizo, nina shughuli yangu, hata akija mtu msimwite, lakini ile kitendo cha kwamba kaja na kauliza, umemsikia, kesha shughulisha nafsi yako. Lakini usiku vitu kama hivi havitokei. Fatakunu nafsu asfa, nafsi wakati wa usiku inakuwa iko safi. Wadhihnu ajma, mazingatio ya moyo yanakuwa yapo karibu, kile unachokishughulikia unakizingatia vizuri, kinakaa moyoni, tofauti na mchana. Fa inna hudua sauti fi llaili, ule utulivu wa kukosekana zogo wakati wa usiku, wa sukunu albashari fihi, na kwamba usiku ni wakati wanadamu wanakuwa wamepumzika. Awanu linnafsi ala tadabburi watafatuni, inakuwa utulivu ule wa usiku ni msaada mkubwa kwa nafsi, unamwezesha utulivu ule mtu kuzingatia anachokisoma na kufahamu siri zilizomo ndani yake. Unasoma aya, unaifahamu maana na unapata siri zilizomo ndani yake. Kwa hiyo manufaa ya kutumia wakati wa usiku ni makubwa kuliko wakati wa mchana. Wataamulu fi asrari alqur'ani wa maqasidihi, anakuwa mtu na faida kubwa ya kuzingatia makusudio ya Qur'ani na siri za Qur'ani anazipata kwa urahisi wakati wa usiku. Unaisoma aya, Allah anakuwezesha kugundua siri nyingi ndani ya hiyo aya. Unajua makusudio ya aya hii, Allah amekusudia nini, viumbe wamepewa ujumbe huu kwa maana gani? Hivi vitu vyote una gain wakati wa usiku, tofauti na mchana. Inna laka fi nahari sabhan tawila, bado aya zinafafanua jambo hilo hilo moja. Usiku ni wakati wa utulivu, utanufaika sana kwenye huo utulivu wa usiku. Inna laka, hakika una wewe, fi nahari, katika wakati wa mchana, sabhan tawila, una mahangaiko mengi mchana. Utumie usiku kwa sababu ya faida zake. Inna laka fi nahari, ukisema mambo haya uyafanye mchana, wewe una wakati huu wa mchana sabhan tawila, mahangaiko mengi. Asabhu maana yake ni kuogelea, kama mtu yuko kwenye maji anaogelea juu ya maji. Limechukuliwa hili neno likawekwa hapa, limeazimwa kwa mfano kama huo. Mwenye kuogelea katika maji katika binadamu, binadamu si maumbile yake kwenda kwenye maji, kwa hiyo huwa anahangaika sana, anatumia na nguvu za ziada aelee kwenye maji, wakati hakuumbwa yeye kuwa ni kiumbe wa majini. Na hii mahangaiko ya mchana yamefananishwa na muogeleaji, kwa sababu kama Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kila anapopata umaarufu ndo anapokuwa na busyness sana, tabia ya ule ubizi, shughuli zinamuongezekea, ana majukumu yake ya kifamilia lazima ayakamilishe. Watu nyumbani wanahitaji chakula, nguo na mambo mengine, sabuni ya kufulia, akidhi mahitaji ya nyumbani. Kuna wanafunzi ambao wametoka katika ibada zao au dini zao za kishirikina, Kila siku wanataka wapewe elimu, maarifa mapya, na yeye ndo mwalimu, ndiye anayepewa hizo taaluma. Kwa hiyo anakuwa yuko busy kushughulika na watu, kuwasomesha hili na lile mchana. Kuna wengine wanaotoka mbali na pale anapoishi, wanafunga safari kumfuata. Mara kaambiwa kuna wageni wanatoka Yemen, kuna wageni wanatoka Sham, kuna wageni wanatoka Iraq, kuna wageni wanatoka huku, wamekukusudia. Adili na wageni. Sasa mchana hana nafasi. Mchana kwake ni wakati wenye shida nyingi, shughuli nyingi. Kazi hii ya kusoma, kuzingatia, haifanyiki vizuri, haifanyiki kwa ufanisi mchana. Inna laka, una wewe, fi nahari, katika wakati wa mchana, sabhan tawila, mahangaiko mengi. Mchana unaogelea sana kwenye mambo haya na yale, hutakuwa na nafasi ya kuconcentrate kwenye mambo haya ambayo yanatakiwa yawe karibu moyoni. Ili yawe karibu moyoni, tumia wakati wa usiku, wakati wako wa faragha, mapumziko. Fa idha faraghta fansab, kwenye wakati wako wa faragha jipinde, jitume. Wa ila rabbika farghab, ujipendekeze kwa Mola wako. Inna laka fi nahari, hakika una wewe katika wakati wa mchana, tasarrufan wa taqalluba, una shughuli nyingi na mahangaiko mengi, mara hili mara lile, mara hili mara lile. Washtighalan tawila, alafu uko busy, unashughulika sana wakati wa mchana, fi shuunika, kwenye mambo yako mbalimbali, mambo yako binafsi, mambo ya familia, mambo ya jamii, mambo ya wapinzani wako. Yani una solve hili linakuja hili, una solve hili linakuja hili, mchana huna utulivu. Kwa hiyo mazingatio ya kitabu, aya, wakati wa mchana yanakuwa madogo. Faj'al nashi'ata al-laili, jalia ule utulivu wa usiku, litahajjudika wa ibadatika, wakati wa usiku ambao unahitaji kupumzika, fanya tahajjud. Tahajjud ni kule kujikusuru, kujituma, uache kupumzika, ujitie maji, utie udhu, alafu usimame usome Qur'ani. Na Mtume alikuwa hasomi kama hivi palipoandikwa. Qur'ani ndio iko moyoni, kwa hiyo aimemorize, imzoee. Kwa hiyo wakati wako wa kupumzika wa usiku, fanya tahajjud, jipinde, jitume, wa ibadatika, na ufanye ibada zako wakati huo. Qala fi tashili, mwanawachuoni katika tafsiri ya Tashili amesema, aliyotafsiri hii sura kwenye tafsiri ya kitabu kinachoitwa Tashili, kasema asabhu huna, neno sabhu hapa, hiyo inna laka fi nahari sabhan tawila, asabhu huna, hiyo neno sabhu hapa kwenye aya hii, ibaratun ani tasarrufi fil a'mali, ni neno lililozingatia maana ya zile shughuli nyingi, tume nyingi, kazi nyingi anazozifanya, walishghali, na mishughuliko, inaitwa hivyo sabu. Wal maana, maana yake yakfika naharu litasarrufi fi ashghalika, wakati wa mchana ukutoshe wewe binafsi kwenye shughuli zako za kawaida zinazohitajika kufanywa mchana. Yakfika naharu, ukutoshe mchana, litasarrufi fi ashghalika, kushughulika na mambo yako mbalimbali, majukumu yote ambayo unapaswa kuyafanya mchana, tosheka na kuyafanya, kukamilisha majukumu hayo wakati wa mchana. Watafarrughu billaili liibadati rabbik, watafarragh billaili, lakini wakati wa usiku ambapo unatakiwa upumzike, huu wakati wa usiku wewe utenge. Tafarragh billaili, tenga wakati katika kipindi cha usiku, liibadati rabbika, kwa ajili ya kumwabudu Mola wako. Na anayomfanya mchana pia ni ibada, lakini sasa haya ya usiku inakuwa ni special case for special purpose. Jitume wakati wa usiku, tenga wakati wa fulani wa usiku, huwe ni baina yako na Mola wako tu. Wa baada an qarrara al-khitab al-ilahi hadhihi al-muqaddimat, Baada ya maneno haya ya Allah kurudiwa rudiwa, kukaririwa kaririwa kwenye mukaddima huu, aya hizi za mwanzo za sura, allati hiya bimathabati tamhidi wa basti lidawa. Aya hizi zote tulizozisoma hapa mwanzo wa sura zilikuwa zinamaanisha kwamba ndo anapewa maandalizi, ni recruitment, anaandaliwa awe ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kuafford majukumu atakayopewa. Ni aya zinazompa maagizo ya kujiandaa. Baada ya aya hizo, intakala ila amri rasuli sallallahu alaihi wasallam, aya zilizofuata hapo mbele zimeelekea katika kumuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam bitablighi da'wa. Amepewa maagizo ayafikishe kunakohusika. Hayo ya mwanzo huko ni maandalizi yake mwenyewe, ananolewa, anaandaliwa. Baada ya hapo akaambiwa jukumu lake la msingi, atapewa maagizo ayafikishe kwa watu. Tablighi ni kufikisha. Anaambiwa kazi yake ni kufikisha kile atakachoagizwa, hichi nifikishie kwa viumbe wangu. Kwa hiyo hiyo tablighu da'wa, anawalingania watu kwenye jambo ambalo kaambiwa watoe waliko, waelekeze ninakotaka mimi. Wataalimihi, na pia jukumu lake ni kuwasomesha, kwa sababu ni wajinga, hawafahamu hicho kitu kipya. Yeye anayewalingania, anayewashawishi, anayewahamasisha ndo awe mwalimu wa kufahamisha maana yake, umuhimu wake, faida yake na hasara yake ikiwa mtakataa. Kwa hiyo yeye awe wataalimihi, awe ni mwelimishaji, awaelimishe kaifiyati sairi fiha amalan. Nimekuja na jambo jipya hamjalizoea, lakini mimi nitakuelekezeni jinsi linavyotekelezwa. Yeye Mtume amepewa jukumu la kusomesha, kuwaelimisha watu kaifiyati sairi fiha, namna ya kwenda kwenye jambo hili, amalan, practically, kivitendo. Hawajalizoea, hawalijui, geni kwao, lakini yeye sasa ndo atakayekuwa anawasomesha kwa vitendo practically. Jambo hili linatakiwa hivi, linatendwa hivi, linakuwa hivi, faida yake hii. Baada an mahadaha lahu nadharan, baada ya kupewa maandalizi ya kinadharia, sasa anapewa maagizo ya kusimamia kwa vitendo. Kwa hiyo theoretically kishapewa maelekezo, sasa anapewa maelekezo practically, aliendee hilo suala. Faqala, Allah akasema kumwambia mtume wake, wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila. Wadhkur isma rabbika, litaje jina la Mola wako. Hatambuliki, hawamjui watu, viumbe wake hawamjui. Kwa hiyo litaje jina la Mola wako, ulitambulishe kwa viumbe wake. Watabattal ilaihi tabtila, na katika kazi hiyo wewe ndo uwe mfano wa kuigwa. Tabattal ilaihi, jitupe kwake Mola wako, tabtila, totally. Tabatuli ni ile tabia ya kukinai kwa 100% kwamba usalama wangu mimi uko hapa, mafanikio yangu mimi yako hapa. Kama vile unavyoona mtoto mdogo wa miaka miwili mitatu hajawa na upambanuzi wa mambo. Mtoto mdogo mkombozi wake na mahala anapopeleka mashtaka yake ni kwa mama. Kitatoka kicheze na wenzake huko, mara kimeingia mchanga wa macho, anarudi na kilio kwa mama yake, anajitupa mapajani. Una nini? Ah, Isa kanitia mchanga. Unaona? Basi tena mama tafute maji yamuoshe, ya basi pole na nini. Mwingine mama wa siku hizi hakuna ile imani ya kijamii, atatoka akajipiga kibwebwe, akatukane, apigane na jirani yake, kisa watoto wamecheza. Kwa hiyo mtoto mdogo anamuamini zaidi mama yake. Hata kama baba yupo nyumbani, anakimbilia kwa mama kushtaki kesi zake. Kwa hiyo yeye kajitupa, mtoto mdogo kajitupa totally kwa mama yake, ndiye anayemwangalia kwanza. Yeye Mtume kaambiwa wadhkur isma rabbika, limemorize, litaje jina la Mola wako. Wewe unalitamka kinywani, halafu ulikitishe moyoni, watabatali ilaihi tabtila, na practically umtegemee Mola wako, jitupe kwake kwa ukamilifu. Istaina ala da'watika, taka msaada katika jukumu lako la kulingania. Ni jukumu gumu, lakini istain, taka msaada ala da'watika, kwenye jukumu lako la kulingania, bidhikrillahi lailan wa nahara, kwa kumtaja Allah Mola wako usiku na mchana. Mola wako awe karibu na wewe usiku na mchana. Wanqati ilaihi inqita'an tamma, na achana na wote waliopo ulimwenguni, uelekee kwake yeye Mola wako mmoja totally. Nasema wanqati ilaihi, kata mawasiliano, mahusiano, utegemezi kwa yoyote ambaye watu hutegemea. Wewe mtegemee Mola wako kwa ukamilifu. Fi ibadatika, katika kuabudu, muabudu Mola wako peke yake. Watawakulika alaihi, na namna unavyomtegemea umtegemee yeye Mola wako peke yake, usitegemee chengine chochote. Wala ta'tamid fi sha'ni min shu'unika, wala usitegemee kwa jambo lolote katika mambo yako, ala ghairihi, kumtegemea asiyekuwa Allah. Ukasema labda nitafute majeshi ya kukodiwa, nitengeneze ulinzi uliokuwa imara. Ukifanya kitu hicho unajiponza, maana hawa ambao unagombana nao utakaowachukua watakuwa wanaelewana nao. Umejitengenezea matatizo ya karibu pia. Mtegemee Mola wako peke yake kwenye mambo yako yote, mtegemee Mola wako peke yake na usije ukamtegemea mwingine. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema akthir min dhikrihi, kithirisha sana kumtaja Mola wako, mtaje kwa majina yake matukufu, ya Allah, ya Rabbi, ya Rahman, ya Rahim, ya Razaq, ya Alim, ya hivi. Taja Mola wako kwa majina yake. Wanqati ilaihi jalla wa ala, utoshelezeke naye Mwenyezi Mungu mwenye utukufu na cheo cha juu, akutoshe yeye peke yake. Watafaragh liibadatihi, na uwe unatengeneza wakati wa kutosha kwa kumwabudu Mola wako, na ndo kapewa maelekezo ya kutumia usiku. Idha faraghta min ishghalika, utakapopata mapumziko kutokana na shughuli zako za mchana, tumia muda wa kutosha uwe karibu na Mola wako, ukishaachana na shughuli zako za lazima za siku. Ma ikhlasi libadati lahu, tumia huo wakati wa faragha ukiwa moyo wako ni msafi, unafanya ibada zako kwa ikhlasi, kwa kumkusudia yeye Allah peke yake. Allah huyo ambaye unatakiwa umwabudu peke yake, usimtegemee mwingine zaidi yake. Rabbul mashriqi wal maghrib, yeye ndo Mola aliyemiliki dunia kuanzia mashariki mpaka magharibi, ni milki yake. La ilaha illa huwa, katika ulimwengu huu hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye peke yake. Fatakhidhhu wakila, basi Mola huyo ndo mfanye wakili wako. Kama kuna mambo unahitaji msaada, unahitaji wakili, wakili wako awe yeye tu. Fatakhidhhu wakila, mfanye Allah ndiye awe wakili wako. Huwa jalla waala, yeye Allah aliyekuwa na utukufu na cheo kikubwa cha juu. Alkhaliqul mutasarrifu, yeye ndiye aliyeumba na ndiye mwenye kutengeneza usimamizi wa mambo yote ya dunia, anafanya tasarufu katika ulimwengu. Bitadbiri shuuni lkhalqi, yeye ndiye anayewapangia viumbe wake mambo yao na mahitaji yao yote.
Wakulima wanafukia mbegu ardhini, wamemtuma Allah, wanamuomba msaada. Wakishafukia mbegu wanaenda nyumbani, Allah ndo anayetumika kuwafanyia kile kilichopo pale ardhini, mpaka inafika siku wanavuna, alafu wanasema hawamtambui. Wafanya biashara nao ndo hivyo hivyo, wanamtegemea Allah. Wewe unafanya biashara unategemea pesa zilizoko kwa viumbe wa Allah. Kwa hiyo viumbe wa Allah ndo wanakutajirisha wewe. Huyu kaja hichi, kaja kununua hichi, kanunua hichi, kanunua hichi, unatia faida. Akiwazuia Allah viumbe wake, wewe utafanya biashara gani sasa? Wewe uwe na duka lina mamilioni ya pesa, haji mtu kununua, ndo unauza nini? Ndo unafanya utapata faida gani? Kwa hiyo kila kitu katika ulimwengu, tasarufi ya mambo, uendeshaji wa mambo, Allah ndo mkuu, muhusika mkuu. Wa huwa almaliku limashariqi al-ardi wa magharibiha, Allah ndiye aliyemiliki, ndo mfalme aliyemiliki dunia hii, mashariki ya ardhi mpaka magharibi yake. Kwa hiyo anatosha huyo mmoja, mtegemee yeye tu, mambo yote yeye ndo aliyeyamiliki. La ilaha ghairuhu, hakuna mola zaidi yake yeye, hakuna ambaye viumbe wanastahiki kumwabudu zaidi yake yeye. Ndio hiyo la ilaha ghairuhu, hapana anayestahiki kuabudiwa baada yake asiyekuwa yeye. Wala rabban siwahu, wala hapana mola anayekidhi mahitaji ya viumbe zaidi yake yeye. Viumbe vyote ni tegemezi, mahitaji yao, matakwa yao wanakidhiwa na mola huyo, hata kama hawamtambui. Kwa hiyo huyo hakuna mola mwingine zaidi yake. Fa'tamid alaihi, kwa hivyo wewe mtegemee mola huyo. Wafawidh amraka ilaihi, na mambo yako yote uyategemeze kwake, mambo yako yote uyategemeze kwake. Hapo ndo mahala munasib anayamudu mambo yako. Wasbir ala ma yaqulun, halafu utayasikia mengi katika vinywa vya viumbe wa Allah, yanachosha, mengine yanaudhi, lakini wasbir ala ma yaqulun, subiri, kuwa na uvumilivu kwenye wanayoyasema watu. Vumilia maneno wanayoyasema watu, japo mengine yana gharama, yanaudhi. Isbir ala adha haulai sufaha, kuwa na uvumilivu kwenye maudhi ya hawa wajinga wapumbavu, almukadhibina, ambao hata ukiwaambia la kweli wao wanakadhibisha, watakuudhi, lakini vumilia. Isbir, kuwa na subira, ala adha haulai sufaha, kwenye maudhi ya hawa wapumbavu, almukadhibina fima yatakawalunahu, wanaokadhibisha haki wavumilie kwenye maneno yao mabovu wanayoyasema. Mengine yanakuwa ni matusi, mengine ni shutuma, wanakushutumu, ni kukuita majina mabaya. Vumilia haya mambo. Fima yatakawalunahu alaika min qawlihim, vumilia yale ambayo wanakuzushia na wakayasema dhidi yako katika kauli zao, vumilia. Kwa mfano, walikuwa wanamwita sahirun, huyu mchawi, shairun, mshairi tu, hana chochote, si mtume. Umeisikiliza hiyo Qur'ani yake vizuri? Huyu msanii tu wa mashairi, washamsi wa duhaha wanahari idha jallaha walaili idha yaghshaha, ana maneno yaliyoandikwa kwa vina. Kwa hiyo Qur'ani wameita ushairi. Majnunun, wanakuita mwenda wazimu, chizi, na mengineyo mengineyo. Mambo kama haya wala usiyatie sana akilini. Mtu akikuita we mwenda wazimu, halafu una hamaki, wakati unajijua huna wazimu, sasa ukihamaki ndio inakusaidia nini? Mwacha akuite we mwenda wazimu. Mtu anakuita we mchawi, huo uchawi huujui, hunao. Sasa unahamaki, mnatukanana, mnaingiana maungoni, we utapata faida gani? Kakuita alilokuita, madamu hunalo, we achana naye, mpuuze tu. The most eloquent answer to a fool is silence. Jawabu nzuri kwa mtu mpumbavu ni kumnyamazia kimya tu, mwache aseme hilo alilosema, we hunalo.
Huhusiani nalo, hufanani nalo. Vumilia anayoyasema, wewe endelea na yako, wala usijibishane naye. Wasbir ala ma yaqulun, vumilia juu ya wanayoyasema. Wewe kaa kwenye kazi yako, tekeleza majukumu yako, yasikushughulishe maneno mabovu yanayotoka vinywani mwao. Fa inna Allaha nasiruka alaihim, Allah ndiye atakayekulinda dhidi yao. Watakupangia mengi, watakufanyia mengi, lakini wewe uko chini ya ulinzi, uko chini ya uangalizi. Hawa ni viumbe wake Mola wako, anawamudu mwenyewe. Kwa hiyo wewe simamia jukumu lako, achana na maudhi yao. Wahjurhum hajran jamila, wahame muhamo mzuri. Ndio hiyo kuwapuuza, sio wahame aondoke nchini atafute mahala faragha akaishi. Hapana, wewe wakisema wala usijibishane nao. Wakitenda wakapanga njama zao, mradi tu ushafahamu, basi wamekutega kwa hapa, we kiuka hiyo mitego yao, fanya mambo yako mengine. Na wanapanga mengi, lakini yeye huwa anajulishwa kuna mpango huu na huu na huu, sasa hivi usifanye hivi, usipite hapa, usielekee huku. Alikuwa anaelekezwa. Kwa hiyo alikuwa ana haki ya kuambiwa wapuuze tu, hawatofanikiwa kwenye wanayokupangia. Wahjuruhum hajran jamila, utrukuhum, achana nao. Wala tataarrad lahum biadha, wanapokufanyia maudhi na wewe usijibu maudhi. Wala tataarrad lahum, usiwaelekezee biadha, maudhi, wala shatima, wala kuwashutumu. Wanakushutumu lakini wewe usijibu shutuma. Mbwa we na we mbwa, mbwa na babako na mamako. Ukitukanwa na we ukatukana, nyote mna kesi moja ya utukanaji. Kama ukipigwa na we ukarejesha. Mazingira yenyewe kama haya ya wanadamu, inawezekana likaonekanwa lako ulorejesha, kesi ikawa yako, ukapata magumu zaidi. Kakupiga ndiyo, umepasuka, umetoka damu, lakini ukavumilia, ukaendelea na mambo yako mengine. Inawezekana ukapata watakaokufia uchungu, wakawa watetezi wako bila wewe kuwatuma. Sasa kaenda kumpiga, kamkosa nini? Tutamtia adabu. Ukaja ukasikia tu yule jamaa na yeye kapigwa, katolewa ngeu, wala wewe hukuhusika. Kwa hiyo usijibishane nao wala usishutumu wanapokushutumu. Hivi ndivyo walivyolelewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, alhajru aljamil, kuwahama hawa watu muhamo mzuri, huwa alladhi la itaba ma'ahu, ni kuwahama muhamo ambao hauambatani na lawama au kugombwa. Kwa mfano, aseme hawa watu hawataki kukumbushwa, siwakumbushi kitu, itakuwa hujawahama muhamo mzuri, kwa sababu kosa linakuja kwako. Si umepewa ujumbe uwafikishie, wafikishie. Wakikasirika, wakatutumka, wakakurembea mawe, wakafanya nini, hiyo ni katika majukumu ya kazi tu, na unaambiwa usiwajibu kwanza. Iko siku utakuwa na nguvu ya kujibishana nao. Kwa sasa hivi huna nguvu, usiwajibu, lakini fikisha, unafikisha. Waambie hivi, unawaambia. Wala yashubuhu adha wala shatmun, kuwahama watu muhamo mzuri ni ule ambao wanapokufanyia maudhi wewe hujibu yale maudhi. Wakikushutumu kwa jambo lisilokuhusu wewe usijibu kwa shutuma na kuwatajia wao mambo yasiyowahusu. Wewe kuwa muungwana, yale mabaya wanayoyasema katika vinywa vyao yasikutoke na wewe kinywani mwako mabaya yao. Huko ndo kuwahama, kuwapuuza. We mpuuze tu. Wakad kana hadha, maagizo haya yalikuwa, wakad kana hadha qabla an yu'mara bilqitali kama qala subhanahu. Maagizo haya yalikuwa ni ya mwanzo Maka kule. Alikuwa Maka anapewa maagizo kama haya kabla hajaamrishwa kupambana nao kwa vita.
Maka alikuwa hana uwezo, wafuasi wake walikuwa wachache waliomkubali, na wengi walikuwa ni watu dhaifu, watumwa, wazee, watu wazima, si watu wenye kuweza kushika silaha kupigana na mamwamba hawa makomando. Kwa hiyo akaambiwa, wewe wafikishie ujumbe, lakini kuwa mvumilivu, usijibu. Lakini wakati ulipofika sasa hivi mnastahiki kujibishana nao, wakaamrishwa, wa idha raaita alladhina yakhuduna fi ayatina, aliambiwa Mtume, mkiwaona watu wanafanya dharau, maskhara, matusi kwenye aya zetu, fa'arid anhum, nyinyi ondokeni hapo. Zinasomwa aya, wanazisikia wale watu, na Kiarabu ni lugha yao. Sasa na wao watakuwa wanazisoma zile aya kwa kuzitusi, kutoa maana mbaya, tafsiri isiyo sahihi, kebehi, kejeli. Wakaambiwa, nyinyi mkisikia wanafanya hivyo ondokeni, msijibishane nao, maana itauma. Wanaitukana Qur'ani, wanamtukana Allah, wanafanya hivi. Waambiwa ondokeni, arid anhum, achaneni nao. Mwanzo ilikuwa. Thumma umira sallallahu alayhi wasallam, wakati muwafaka ulipofika aliamrishwa mtume huyo huyo biqitalihim wa qatlihim, aliamrishwa sasa pambaneni nao, wakikuueni waueni, wakitukana jiteteeni. Yani wanazungumza sivyo katika Qur'ani, pambaneni nao kwa hoja, wakija kwa hoja. Wakishika silaha kuwadhuru, chukueni silaha mpambane nao kujitetea. Yalienda haya masala strategically, taratibu. Ukifikia wakati mna uwezo, tumieni uwezo wenu. Lakini sasa hivi mkisema muwalipizie hawa, ndo mnajimaliza, kwa sababu nguvu yao kubwa, nyewe hamna nguvu. Mwanzo waliambiwa wawe na subira, wasijibu maneno, wasitoe maneno ya shutuma. Walhikmatu fi hadha, hikma ya kupewa maagizo haya, anna almu'minina kanu bimakkata qillatan, waumini pale Maka walikuwa wachache, wanahesabika, na dola ya Maka ina nguvu, watu wake wote makafiri, na hii dini walikuwa wanatafuta sababu tu waondoshe mzizi wa fitina na mtume mwenyewe wamuue. Sasa wangeanza kuyachokoza mambo, ingelikuwa gharama yake inarudi kwao, wangemalizwa wote. Anna almu'minina kanu bimakkata qillatan mustad'afina, waumini pale Maka walikuwa ni wachache idadi yao, halafu ni madhaifu, hawana nguvu. Faumiru bisabri walmujahadati al-lail laila, wakaamrishwa wawe wavumilivu na watumie vizuri wakati wa usiku, kule kujipa zoezi, kujikomaza, imani inapanda, alafu aya zinakuwa zinakaa, mikakati yao inakuwa inatekelezeka vizuri. Walikuwa na ufanisi kwenye utendaji, walilelewa hivyo Maka. Hata yadu anfusahum bihadhihi atarbiya, waziandae nafsi zao kwa malezi kama haya, arruhiya, malezi ya kiroho. Maka walipewa zoezi la kuziandaa, kuzilea roho zao au nafsi zao kwa malezi ya kiroho. Ala munajizati al-aada, walikuwa wana nguvu ya kiroho kustahamili, kuhimili vitimbi vya maadui zao pale Maka. Ndio walikuwa wanateswa kama mnavyosikia kina Bilali, mpaka wanachungulia kifo, lakini wamebaki na msimamo wao, hawakukufuru, hawakurtadi na hawakuwajibu kitu pale Maka mwanzo. Wa hata yaksura adaduhum, waliishi hivyo mpaka idadi yao ikawa inaongezeka inaongezeka. Maka aliyekubali kusilimu alisilimu kwa gharama kubwa, anajua nikisilimu ninatafuta mashaka, lakini watu imani yao ilikuwa kubwa, mtu akiona ukweli anaukubali kwa gharama yoyote, yuko tayari.
Na kwa sababu walipewa haya malezi ya kiroho, imani yao ilikuwa kubwa ya kuwawezesha kustahamili maudhi hayo. Fayaqifu fi wajhi tughyani, imani yao iliyokuwa kubwa kwa sababu ya malezi ya kiroho waliopewa iliwawezesha kuwa na uwezo wa kukabiliana na hawa watu wapotovu na vitimbi vyao. Walikuwa wavumilivu sana, hawakushika silaha, hawakumtukana mtu. Wao walikuwa wanapata madhara, lakini hawajibu madhara kwa malezi haya. Ama kabla alwusuli ila hadhihi almarhala, ama kabla ya kufikia kwenye hatua hii, fayambaghi sabru, inahitajika sana subira kufikia katika hatua ya kwamba mna nguvu, mnaweza kushika silaha, mnaweza kupambana nao. Kabla ya kufikia uwezo huo, subira inahitajika. Waliktisari ala da'wati billisani, na mtosheke kulingania dini yenu kwa kutumia ulimi tu, mawaidha tu. Mnafikisha ujumbe, anayefahamu anaufahamu, anakubali. Anayekataa atajibu shombo, atatukana, atafanya mambo mengine ya hujuma, mustahamili. Thumma qala taala, kisha akasema Allah mtukufu, mutawaidan wa mutahaddidan sanadida Quraishi, kasema katika aya inayofuata ambayo tutakuja kuisoma kwenye darsa ijayo, kwa kuwakemea makafiri wa Kikureishi. Kamwambia mtume wake na wale walio nyuma ya mtume waliomwamini, wadharni walmukadhibina uli na'mati wa mahilhum qalila. Hapo tutakuja kuondokea kwenye darsa ijayo. Hawa watu wanaokupinga niachie mwenyewe. Wadharni, niache mimi Muhammad, niache mimi Mola wako. Walmukadhibina, na hawa wanaokukadhibisha. Maana yake hawa wanaokukadhibisha niachie mwenyewe. Uli naamati, wanafanya hivi kwa sababu wanajiona wameneemeka, wana madaraka, wana mali, wana maamuzi, ndio maana wanathubutu kufanya wanavyofanya. Sasa hawa watu niachie mwenyewe. Wamahilhum qalila, wasubirie kidogo tu, wape muda. Huna haja sasa hivi ya kulipiza, kusema na wewe na mimi nitapigana na nini, huna haja kwa sababu uwezo huo huna. Niachie mwenyewe. Hiyo tutakuja kuondokea kwenye darsa ijayo. Kwa hiyo tumefika aya ya 10 hapo leo. Ya ayuhal muzammilu, ewe uliyejifunika funika, qumi laila, simama usiku, illa qalila, isipokuwa muda mdogo. Yani muda mwingi wa usiku simama kwa ajili ya ibada, upumzike muda mdogo tu. Sasa muda mwingi na mdogo unapimwaje? Nisfahu, simama nusu ya usiku, ugawe sawa sawa, nusu utumie kwa ibada na nusu upumzike. Au inqus minhu qalila, au kwenye hiyo nusu ipunguze kidogo, nusu ya kusimama usiku ipunguze kidogo, uongeze kwenye nusu ya kupumzika. Au zida alaihi, au zidisha kidogo, hiyo nusu ya kusimama usiku izidishe kidogo, ina maana nusu ya kupumzika ipungue. Kapewa 3 options, itategemeana na siku husika, kashindaje, kachoka sana, haijambo, au hana machofu yoyote. Kwa hiyo siku ya kuongeza sana muda wa kusimama ni kwamba atakuwa anamudu kufanya hivyo. Siku akijisikia leo nimechoka sana, anatakiwa aongeze muda wa kupumzika. Lakini lengo la kusimama kwake usiku, warattilil qur'ana tartila, soma wakati wa usiku Qur'ani kwa tartili kama ilivyoteremshwa. Kwa nini unapewa zoezi hilo? Ili ndo zoezi litakalokunoa, litakuandaa, kwa sababu inna sanulqi alaika qawlan thaqila, tutakushushia kauli nzito, tutatuma kwako kauli nzito, majukumu ya kuyatendea kazi yanahitaji uwe na maandalizi kuyamudu. Inna nashi'ata llaili, hakika ya kile kinachofanywa usiku, hiya ashaddu wat'an, kinatua zaidi moyoni, wa aqwa muqila, na yanayosemwa usiku yanakuwa ni maneno yenye maana, yanatua zaidi maana yake moyoni. Usiku una faida, nufaika na usiku. Inna laka fi nahari sabhan tawila. Sababu nyingine ya kuambiwa utumie usiku, mchana huna nafasi hivyo, una mahangaiko mengi. Inna laka, una wewe, fi nahari, katika wakati wa mchana, sabhan tawila, una mahangaiko mengi. Wadhkur isma rabbika, na katika matumizi ya usiku wako huo litaje jina la Mola wako. Watabattal ilaihi tabtila, na ujitupe kwake kwa ukamilifu, mtegemee yeye peke yake. Rabbul mashriqi wal maghribi, Allah ndiye Mola wa mashariki na magharibi, ndo Mola wa dunia nzima manake, kuanzia mashariki mpaka magharibi. La ilaha illa hu, hapana Mola anayepasa kuabudiwa na viumbe ila yeye tu. Wanaoabudu vitu vingine wanakosea. La ilaha illa hu, hapana Mola wa kuabudiwa na viumbe ila yeye. Fattakhidhhu wakila, basi wewe mfanye Mola huyo awe ndiye wakili wako, mtegemee. Wasbir ala ma yaqulun, vumilia juu ya wanayoyasema maadui zako. Wahjurhum hajran jamila, na wahame muhamo mzuri, wapuuze katika baadhi ya mambo yao. Sio wakitukana na wewe unatukana, wakirembea mawe na wewe urembea. Achana na hayo mambo, wewe nenda kwenye majukumu yako tu. Aya ya 10 hiyo tunafika hapo kwa leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.